Siku ya jana, taarifa ambazo zilizagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa kumuhusu Mzee Ali Mohamed Kibao ambaye ni sekretarieti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukamatwa na watu wasiojulikana. Lakini leo taarifa ambayo imepostiwa na mtu aitwaye Martin Maranja Masese imeandikwa hivi: mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Ali Mohamed Kibao aliyetekwa Dar es Salaam tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka wa 2024 na watu wenye silaha katika basi la Tashrif ambalo ameandika na usajili wake hapo, ambapo alikuwa akisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga. Amekutwa ameuawa na kutupwa eneo la Ununio. Mwili wake umeharibika sana kwa kipigo na upo Mwananyamala Hospital. Mwisho wa kunukuu. Hapa tumeweza kugundua ya kwamba mzee huyu tayari ameshakwisha kupoteza maisha, kwa maana watu ambao walimteka wamemfanyia unyama kweli kweli na kuondoa uhai wake. Hii ni habari ambayo ilizagaa sana siku ya jana, na jeshi la polisi nchini Tanzania likatoa taarifa kwa umma ya kwamba wanafuatilia ni kina nani hao ambao wamemteka mzee huyu. Lakini kabla polisi hawajafanya uchunguzi wao, watu ambao wamefanya kitendo hiki wakaamua kumuua kabisa, kwa maana hata uchunguzi vizuri wa polisi haujafanyika. Watu wakaamua kutenda walichomtendea mzee huyu. Huyu mzee ni mzee wa Chadema, ambapo alikuwa na cheo cha mjumbe wa sekretarieti, hivyo ni miongoni mwa viongozi wa Chadema. Mwili wake upo hospitali Mwananyamala ambapo unafanyiwa mchakato wa kutolewa na kufanyiwa mazishi. Ikumbukwe tu ya kwamba mzee huyu kwao ni Tanga, pengine mwili huu utasafirishwa kwenda Tanga, lakini habari zinasema ya kwamba mwili wa mzee huyu umeharibika sana kutokana na kipigo ambacho amekipata kwa wale watu ambao wamemteka. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho kimemkuta mzee huyu? Lakini pia kuna watu ambao wametekwa na watu wasiojulikana, wamepotea. Je, mustakabali wao utakuwa katika muktadha upi? Utakuwa kama wa mzee huyu ama la? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.